Tumekubaliana vile vile na huyu mjumbe wenu Karemba ya kwamba kila ward, tumekubaliana kila ward hapa Meru, hapa Runyenjes lazima tuweke ICT hub.
Karibu tena mtazamaji wangu wa BM Daily Politics. William Samoei Ruto ameanza ziara zake za kisiasa kule Mlima Kenya, na siku ya leo alikuwa kule Embu County ambako inaonekana Wakenya ama ground kule Mlima Kenya imeanza kubadilika, ukizingatia kwamba kuna utofauti mkubwa ambao unashuhudiwa sasa hivi kati ya Rigathi Gachagua pamoja na William Samoei Ruto. Na akizungumza siku ya leo, William Samoei Ruto ameendelea kupeana promises kwa Wakenya vile ambavyo ataendelea kutenga, vile ambavyo ataendelea kupanga yeye na serikali yake. Kwa hivyo mtazamaji wangu, kama tu ilivyo kawaida, William Samoei Ruto ni mtu wa promises, promises, promises kila mahali anaenda, lakini kuzitimiza zile ahadi ndo inakuwa ngumu. Na pia amezungumzia kuhusiana na maandamano ya vijana wa Generation Z, maandamano ya nane nane ambayo yatakuwa yanafanyika hapa nchini Kenya siku ya kesho ili kupinga huu utawala wa William Samoei Ruto, wakimshinikiza aweze kuresign pamoja na wenzake, na pia ile parliament iweze kuwa dissolved na Wakenya wachague viongozi wengine, kwa sababu inaonekana hii serikali imeshindwa kuwafanyia Wakenya kazi. Na akizungumza pia siku leo, kando na zile promises, mtazamaji wangu, William Samoei Ruto amesema kwamba hataki maandamano ambayo Wakenya watapoteza maisha yao kutokana na violence ambayo inasababishwa na wanapolisi. Lakini yeye amekuwa akisema hivyo, lakini kwa ground, wakati Wakenya wanafanya maandamano, tumeshuhudia vifo vingi za Wakenya ambao wamekuwa wakiuawa na wanapolisi, ama wanapolisi wanatumia nguvu zaidi kukabiliana na waandamanaji wa Generation Z, waandamanaji ambao hawana silaha yoyote, waandamanaji ambao ni peaceful, waandamanaji ambao hawana vurugu. Na kwa upande mwingine pia tumeona kuna goons ambao wameanza kuwa deployed sehemu tofauti hapa nchi. Kule Nandi County, mtazamaji wangu, siku ya leo tumeona kuna watu ambao walikuwa wamebeba rungu, wamevaa helmet. Sijui walikuwa wanaashiria nini, kwa sababu bado maandamano hayajaanza, lakini inaonekana wameanza kujipanga. Kuna goons ambao wameanza kupangwa waanze kukabiliana na waandamanaji wa Generation Z siku ya kesho. Na mtazamaji, nitakomea hapo kwa sasa, lakini nakuomba uweze kujiunga nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, ndipo wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka.